Fungua nami katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:1.
Wakorintho wa kwanza 4 kuanzia 1.
Ndio.
Nasema mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Mstari wa 2.
Ndio.
Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Amina.
Amina.
Tosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo ninaenda kuongea kuhusu mtumishi bora wa Yesu Kristo. Mtumishi. Mara nyingi huwa tunapenda kutumia hili neno mtumishi ama tunajiita watumishi. Lakini jioni ya leo kunalo fundisho dogo ambalo naenda kulipeana ili tukaweze kupata kitu hapa katika hali ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utumishi ni utendakazi chini ya uongozi fulani au katika vitengo fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio tunaona ya kwamba kunazo aina nyingi za utumishi. Tumezoea tu kwamba hapa tunajiita watumishi. Amina.
Amina.
Hapa tunajiita watumishi. Lakini sasa utumishi ni nini? Utendakazi ukiwa una usimamizi fulani ama chini ya uongozi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona sasa kuna utumishi hata wa serikali, ule wa kidunia, utumishi wa dini na hali kadhalika.
Amina.
Hata pia matajiri au mabwenyenye wakiwa na kampuni zao, wale waajiri wao wanakuwa ni watumishi wao katika zile kampuni, wanafanyika kuwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hata wewe na mimi, mahali unafanya kazi na labda pengine ni kitengo fulani ama kikosi fulani chini ya usimamizi ama kampuni fulani, unafanyika kuwa mtumishi wa mahali pale kwa sababu unatumika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwanza, step number 1, tukaweze kuelewa hii utumishi inamaanisha nini, na unapojiita mtumishi, je, utumishi wako uko sawa sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Andiko linasema ya kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo. Ni nani huyo ambaye atatuhesabu? Mtu yoyote. Kwa sababu gani? Umeokoka, unamhubiri Yesu, unanena ya Yesu. Sasa inatakikana uhesabike kwamba wewe ni mtumishi wa Kristo. Kama huhesabiki, basi huqualify kuwa mtumishi. Kwa sababu gani? Mtu hajatambua utumishi wako. Si utumishi tu jina, lakini mpaka utambulike. Ndio unaona mwandishi hapa anajaribu kusema kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo. Kwa sababu gani? Je, umepata kibali cha kuhesabika kwamba wewe mtumishi au ni kwa kuongea? Mara nyingi huwa tunapenda sana kuongea, lakini yale ambayo tunafanya na utumishi wetu havilingani. Hapo ndo kuna shida. Anaendelea kusemaje? Na mawakili wa siri za Mungu. Kuna siri za Mungu. Sasa unakuwa unabeba huu uwakili. Kwa maneno mengine, yani unamwakilisha Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Sasa hapo sasa katika mstari wa pili nasema like, hapo tena inayohitajika katika wakili ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu. Uaminifu sasa ndio unafunga chapter ya kuwa mtumishi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu tusome katika, tuangalie upande mwingine wa utumishi, Marko 14 65. Tunasema ya kwamba watumishi wa Yesu Kristo, kumbe sisi si watumishi, sisi ni watumishi wa kora.
Marko Mtakatifu 14 mstari ni wa 25, 65.
Ndio.
Nasema wengine wakaanza kumtemea mate, wakamfunika uso na kumpiga makonde na kumwambia tabiri. Hata watumishi nao wakampiga makofi.
Amina. Unaona sasa? Lao, maandiko yanasema hata watumishi nao wakampiga makonde Yesu. Unaona sasa? Sasa mpendwa, tahadhari unapojiita mtumishi. Unaweza ukajiita mtumishi, kumbe mtumishi mkora. Unaona sasa? Watumishi sasa hapa wanatajwa kwamba nao wakahusika katika kumpiga Yesu makonde na makofi. Wanamwambia tabiri.
Marko ngapi? 14.
14:65. Wakati Yesu ameshikwa, yuko katika hali ya kushtakiwa kwa mambo ya uongo. Sasa akasingiziwa mambo mengi. Lakini sasa walipopata go ahead, sasa wakaanza kumnyeshea Yesu, sasa wanamtandika sawa sawa, mpaka watumishi nao wakampiga makonde. Hawa ni watumishi aina gani? Hawa watumishi wa kora. Na hata leo pia makanisani wamo watumishi wa kora. Kwa sababu gani? Mahali Yesu alipo, watumishi wa kora pia wanapatikana ili wampige makonde. Ndani ya kanisa pia kuna watumishi ambao wako ndani ya kanisa na wanampiga Yesu makonde. Bwana Yesu asifiwe. Kumpiga Yesu makonde ni kwa namna gani? Wakati mtu amesimama sawasawa katika imani, lakini kwa sababu ya ushawishi wake na kuongozwa na yule roho wa giza, atamvunja moyo ili amwangushe. Sasa hapo si utakuwa umehusika kumpiga Yesu makonde na makofi. Watumishi wa kora wako katika kusanyiko la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na watumishi wa kora tena nao wanaopiga Yesu makofi na makonde ni wale ambao wananena vibaya kuhusu labda pengine uongozi fulani, labda wachungaji ama viongozi fulani. Unaona sasa, ama vitengo fulani katika huduma ndani ya kanisa. Sasa unaona wanahusika kumpiga Yesu makonde kwa sababu gani? Wanaharibu zile huduma zisiendelee mbele. Yaani kujaribu kupaka matope mwili wa Yesu Kristo. Naye Yesu anasemaje? Hebu soma katika Yohana 18:36 tuone Yesu pia naye anajivunia kwamba na watumishi wake wazuri kando na wale ambao ni wakora.
Mtakatifu 18 mstari wa 36.
Ndiyo.
Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa.
Amina. Bwana Yesu naye anajivunia kwamba na watumishi wake wazuri ambao wana akili zao timamu. Na anasema ni vile tu ufalme wangu si wa hapa duniani, lakini kama ungekuwa wa hapa duniani, wajua mimi pia niko na watumishi wangu ambao wako sawasawa, singeweza kusongelewa na mtu yoyote, kwa sababu ni jeshi ambalo analitia nguvu ya Yesu Kristo. Unaona sasa, wakati amekamatwa sawasawa, unaona Petro akitembea haonekani ana upanga, lakini sasa kilipoumana bora cheza na jeshi la Yesu. Hali ya hatari ilipokuwa imetangazwa, hawa watu walikuwa na silaha zao ba. Petro alikuwa haonekani na hiyo nini, lakini sasa kilipoumana alifanya nini? Hiyo panga haikujulikana imetoka wapi. Sasa Yesu anasemaje? Ni vile ufalme wangu si wa hapa duniani, ni wa juu. Lakini ungekuwa wa hapa, Hawangetosha hao wenye kunishika. Maana wale watumishi wa Yesu wako total kimwili, wako sawa, na pia watatiwa nguvu na yeye Yesu, hakuna mtu atakayesongelea. Unaona sasa walipomuuliza sasa mnatafuta nani? Wakarudi nyuma wote na wakaanguka chini. Sasa pale ilikuwa kazi ndogo imebaki, kwa sababu Petro na wengine walikuwa na zile panga, wangetoa sasa zile panga wakawachinja kama mbuzi. Sasa wameangushwa chini wote. Amina.
Amina.
Kwa hiyo wazee na wasihi sana tusiwe watumishi hawa ambao wanampiga makofi Yesu Kristo, wanampiga makonde Yesu Kristo. Hapo itakuwa utumishi wetu utakuwa ni wa ujambazi na wa ukora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la kwanza tunaona katika kuwa mtumishi bora, kitu ambacho kinatakikana ni uaminifu. Uaminifu. Bila uaminifu hauwezi kuwa mtumishi bora wa Yesu Kristo. Na uaminifu ni jambo dogo ukiongea, lakini uaminifu uko na mapana na marefu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuwa mwaminifu kwa njia gani? Unakuwa mwaminifu kwa Yesu Kristo. Si kwamba umtumishi tu tosha, lakini sasa ukipiga kona mahali hauonekani unafanya mambo ambayo yasiyo. Huo si uaminifu. Uaminifu unaendana kulingana na vile wewe mwenyewe unavyotangaza Yesu kwamba tunahubiri Injili. Lakini sasa dhambi ikionekana ndani yako, sasa utakuwa hapo huwezi kuwa mtumishi bora. Sasa uaminifu umekosekana na hauna utakatifu. Sasa unageuka upande ule mwingine, sasa unakuwa mtumishi ambaye ni mkora. Maana utaanza kuingiza chachu katika ndugu zako na itakuwa ni hali ambayo inamchukiza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la pili tusome katika Timotheo 3:5. Timotheo 3:5.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 5 nasema, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Najua. Ndio. Amina. Tosha hapo. Kwanza 3, ukianzia pale 1 ndio utapata picha kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu gani? Wajua tunajiita watumishi, lakini sasa tusipokuwa watumishi bora, sasa tunakuwa watumishi wa bara ama watumishi wa bora. Kwa sababu gani? Majukumu. Hii ni ibada ya wazee, lazima tugusie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hii lazima, hata kama ni kidonda.
Watumishi inasemaje Timotheo?
Timotheo wa kwanza 3:5.
Hebu rudia hapo.
Wa kwanza 3:5.
Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 5 nasema, yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ndio. Amina.
Gusa kidogo.
Ndio nasema kidonda lazima kitiwe chumvi. Akidungwa msumari wa moto. Asiyeweza kusimamia nyumba yake atalitunzaje kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hapa tuangalie mambo mara mbili. Nyumba inasimamia wewe mwenyewe. Kama huwezi wewe kujitunza katika hali ya utakatifu, Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kaa katika hali ya utakatifu, hiyo ni nyumba yako, maana mwanadamu ni hekalu la Mungu, si ndio? Sasa hapa unaposimama hapa mbele ama unapofanya hizi huduma za Yesu, unajiita mtumishi. Hapo tayari sasa utakuwa wewe si mtumishi bora, bali ni mtumishi mkora, kwa sababu hu mwaminifu, hauna utakatifu. Maana mwili wako Haujakutunza sawasawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na katika upande wa pili sasa unabeba majukumu kama baba, kama mzee wa boma, kama bwana au kama mume kwa mke fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watumishi, tuangalie haya mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtumishi bora wa Yesu Kristo lazima anabeba yale majukumu. Uko hapa lakini akili yako inakupiga kwamba ni kweli niko na watoto, ni kweli niko na mke wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unapobeba yale majukumu sawa sawa, hata kama maisha yamekuchallenge vibaya, lakini sasa umebeba yale majukumu, unakuwa na hali na mawasiliano na mpendwa wake na kuona ni mahali wapi ambapo mnaweza mkasaidiana na mkasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwamba kubeba majukumu basi iwe ni kutoa pesa na kufanya kadhalika. Hapana, kubeba majukumu pia kuna kushauriana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kuwa mtumishi hapa kanisani, lakini sasa mambo mengine yanakupiga chenga katika hali ya nyumba, hali ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hii ni hatari sana. Na pia ukishindwa kutekeleza mambo ya kiutu uzima, basi hapo ni changamoto. Utumishi wako unakuwa si bora pia, wala uko hapa lakini sasa akili yako haiko sawa sawa, kwa sababu mambo mengine yanakupiga chenga. Sasa utafute njia vile utafanya ili uhakikishe kwamba yale mambo unayaweka sawa, maana si inatakikana. Maandiko yanasema kama huwezi kusimamia nyumba yako vyema, je, utalitunzaje kanisa? Kuna msemo ambao huwa unasema kwamba huwa kuna mume suruali, si ndio? Huwa hata mimi huwa sipendi kutumia, lakini nausikia.
Hiyo ni matusi hiyo. Matusi si msemo.
Sasa unaona, ndio unaona wanawake pia wakaona hawa wanaume hizi trouser wanajigamba nazo kwamba ni wanaume kwa sababu wanavaa trouser. Sasa pia wao nao wakasema hawa ni wanaume, lakini wanazichezea hizi trouser kwa sababu majukumu hawajayabeba sawa sawa. Sasa nao wakaanza kuzivaa tena, wanazivaa zile mbaya zaidi, kwa sababu wanaona hawa ni zao, lakini wanazichezea, wameshindwa na majukumu. Unaona sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisiende sana hapo. Jambo la tatu, hekima na heshima. Yohana 5:23. Tuangalie hapo. Mtumishi bora lazima awe na hekima na heshima. Ndio.
5 mstari wa 23 inasema, ili watu wote wamheshimu mwana kama vile anavyomheshimu Baba. Asiyemheshimu mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Amina.
Heshima.
Hekima na heshima inahitajika sana ili uwe umehitimu katika kuwa mtumishi bora. Na wimbo anasema, Bwana Yesu ni mchungaji mwema, anawajua kondoo wake, nao kondoo wanamjua, kama vile alivyomjua Baba, naye Baba akamjua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hapa katika heshima hii ambayo Yesu anapeana kwa babake, Ni heshima ambayo ni ya juu sana. Hata siku moja hajawahi dharau baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikizidi sana huwa anasema ukimwona mwana umemwona baba, ukimwona baba umemwona mwana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni picha ambayo inakuja inajaribu kuleta protocol. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna uongozi fulani ambao unatambulika, na mtumishi bora ni yule ambaye anatambua utumishi wa mwenzake. Unapoleta madharau katika utumishi wa mwenzako, kwisha wewe sasa unakuwa mtumishi mkora. Maana inawezekana kwamba tunatumika sote, lakini sasa tukitoka hapo, kama pengine tuko mbali mbali, unaona unaanza kumpiga mawe mwenzako, unaanza kumsengenya huko. Sasa si ni kumpiga makofi Yesu Kristo. Unaona sasa yule mtumishi amepakwa mafuta na Yesu Kristo amewekwa mahali pale, lakini sasa wewe unaona utumishi wake hauna mpango, unaanza kumsengenya. Ah, Daniel yule mtumishi gani yule? Daniel apenda kuimba sana. Unaona sasa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaanza kumpiga makonde Yesu, kwa sababu si yeye anayefanya hiyo huduma, ni Yesu ndiye amemweka pale. Yesu hutamwona, lakini sasa Yesu yuko hapa na amebeba nini? Siri za mbinguni, na si wote wanazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa ona hapa katika Yohana 5:23 kuna mwana na kuna baba, na anasema heshima ile iko kwa mwana ni sawa na heshima ile iko kwa baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watumishi kama au wazee, tuangalieni sana katika hili jambo la heshima. Hekima tushezungumzia sana, lakini hapa kwa heshima tupaangalie. Unapokuwa mtumishi na unaona mtumishi mwenzako, unapomsema vibaya, unapomdharau, unapomsengenya, si yeye unamsengenya, si yeye unamfanya hivyo. Ndo lile andiko ambalo tumesoma Marko 14:65, watumishi wakampiga makonde Yesu Kristo. Unaona sasa? Sasa utumishi wako unakuwa utumishi wa ukora, si utumishi bora. Ona baba pia naye kwa sababu ana mamlaka, anaheshimu mwana. Kwa sababu Yesu anasemaje? Kuna mahali pengine anasema walikuwa wako lakini ukanipa mimi. Unaona sasa vile anavyomheshimu Mungu, anavyomheshimu baba. Hawa watu walikuwa wako lakini ukafanya nini? Ukanipa. Na tena nasema wale wote ambao wanakuja kwangu hawaji kwangu kichwa kichwa, hawaji bure mpaka wao wamevutwa na Baba. Unaona ushirika ambao Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku hizi ni kwamba unapohubiri ama unapofanya kazi ya Yesu ama unapofanya huduma, unajiona wewe umefika king. Yaani wewe ni star, hakuna mtu ambaye anakuingilia, hakuna mtumishi ambaye anaufikia utumishi wako. Unajiona wewe sasa unapogonga injili basi unahubiri hata kumshinda mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Unaona sasa, unajua kuimba hata umemshinda mwalimu. Yesu anasemaje? Mwana anamheshimu baba na baba anamheshimu mwana. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ndani ya kanisa, wazee ndio macho ya kanisa, kama hujui, jua leo. Uwepo wa wazee ni muhimu sana ndani ya kanisa, maana kanisa imebeba wazee, wamama, vijana na watoto. Sasa wazee hao wamama si ni wake zetu ama ni kina nani? Eh?
Hao wamama wa kanisa ni kina nani? Hawaongei wazee, ni nyanya zetu. Hao wamama wa kanisa ni kina nani? Sisi ni wazee, si ni wake zetu? Sasa kama sisi utumishi wetu hauna heshima, basi wale watatudharau. Unaona sasa, lazima sasa tubebe majukumu yetu kikamilifu. Sisi ndo macho ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuelewe hilo. Vile pale nyumbani ukiwa hautakuwa na msimamo mzuri na hautakuwa na mwelekeo mzuri, nyumba itakuwa ina yumba yumba. Pia kanisani ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na hekima na heshima. Hekima sasa inaleta sasa hauwi na msisimko. Unakuwa mtu ambaye una akili zako timamu, unaenda kwa taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikomboa wakati, hauna mambo mengi, hauna vituko. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi bora pia, hili jambo la mwisho. Utumishi bora pia unafanya wokovu uheshimiwe, usidharauliwe. Kwa sababu kama unasomeka vizuri ndani ya kanisa, mtaani, nje, wapi, kazini, wokovu wako unaheshimiwa. Yesu sasa anaheshimiwa. Unaweza kuwa wewe humpigi makofi Yesu Kristo, lakini unafanya watu wanampiga Yesu Kristo. Kwa sababu kama watasimama na kusema, basi kama wokovu ni kama wa Job, mimi sitaokoka kabisa. Oh, kuokoka ni kama kupoteza wakati. Wewe umemsaidia huyo ampige makofi Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wazee tusiwe hivyo. Amina. Mbarikiwe sana na Yesu awatendee.